Ambayo inaweza kucheza na ikatoa matokeo mazuri. Shida ni unakwenda kuwatumia wakati gani. Sio kwamba mwalimu sio muumini wa kufanya rotation. Shida ni wakati gani unakwenda kutumia wachezaji kwa mahitaji ya mchezo husika. Kwa mchezo wa leo tuna mchezo Jumatano, tumeona fixture ya Disemba ni back to back. Kwa hiyo lazima mwalimu alijue nyakati hii itafika, aanze kuwapa nafasi watu wengine. Na wenyewe mmeona ikianza booster kamili ni 5G, ikija rotation ni 4G. Kwa hiyo sasa hivi mtakuwa mnachagua nyie. Mtakuwa mapema kabla ya mechi mnatuambia. Leo tunaomba rotation, mnakula 4G.
Kwani mnachezaga na sisi sasa?
Sasa nyie mnatumwaga kwa watu kutuambia Yanga fanya rotation. Sasa wapelekeni majibu kwamba Yanga wanasema mtakuwa mnawaambia kwenye mechi zao. Mkitaka rotation ujue ni 4G. Ukitaka full mziki unapewa 5G. Ni nyie mtaamua.
Ali, mlikaa mkafikiria kwamba mbona masuala yamekuwa mengi, rotation hakuna. Swali la waandishi lilikuwa gumu kwenu na leo ndo namna ambavyo mmelijibu.
Halijawahi kuwa swali gumu kwa sababu sisi Yanga tunajua tunachokifanya. Tunajua tunaye mwalimu bora kweli kweli ambaye anajua anachokifanya. Ukiwa unafanya kazi kwa kusikiliza mihemko ya mashabiki, tayari umeshaingia kwenye kufeli mwalimu. Mwalimu alikuwa anajua kabisa kuna wakati utafika nitahitaji kutumia baadhi ya wachezaji, lakini hawa wachezaji unawatumia kwenye mpango upi? Kama hawa wachezaji ambao mlikuwa mnawapigia kelele wangekuwa hawaandaliwi vizuri, leo usingepatikana 4G hapa. Maana yake pia hawa wachezaji wanaandaliwa vizuri pale Avic Town, na lengo kubwa ni kuhakikisha wakipewa nafasi mambo yanakwenda kuwa mazuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaamini huu ni mwendelezo sasa, wanaokuja mbele huko tutakuwa tunafanya kama kisoda hivi, tunakirusha juu.
Mtibwa walikuwa kama wagumu sana kwenye kipindi cha kwanza, ulikuwa unaiona 4G kwenye.
Timu zote zilizopigwa tano na Yanga zote mkifuatilia zilikuwa ngumu kipindi cha kwanza, zote, kuanzia yule senior aliyekula tano kwenye Novemba Simba alikuwa mgumu. Si senior wa 5G umjui wewe? Yuko hizi 5G zina category. Kuna mtu alikula 5G ambaye ni senior. Huyu tunamuita senior 5G. Naye alikuwa mgumu kipindi cha kwanza. Wakafuatia na JKT na KMC. Kwa hata Mtibwa tulikuwa tunajua tu. Kipindi cha kwanza ukisumbua sumbua, hiyo nguvu unayotumia hiyo ni sawa sawa umecheza mechi tatu mfululizo. Kwa hiyo ukirudi kipindi cha pili tunajua hali inakuwa nzuri kwetu. Kwa hiyo tulikuwa hatuna hata wasiwasi. Tulikuwa tunajua tu wakati tutafika na watapigwa hapa.